Na yule ambaye ametuma ujumbe leo anasema, jambo Gidi na Ghost, naomba kupatanishwa na mke wangu, naitwa Joshua Mbegu, miaka 26. Inaonekana hii age group ya 26, 24, 23 ndio imekuwa na matatizo ya ndoa sana. Huyu jamaa anatoka Yols hapa jijini Nairobi. Kama hujui Yols ni wapi, ni Kayole. Naomba kupatanishwa na mke wangu, anaitwa Mary Cassandra. Wow, what a name, Mary Cassandra. Pia na miaka 26, this is her age mates. Tumekuwa kwa ndoa kwa mwaka mmoja na nilikosana mwezi wa 8 juu kosana juu alikuja na mtoto kwa ndoa na kuna vile anaona simpendi. Oh, okay. Huu ni jamaa ambaye ameoa mwanadada ambaye amekuja na mtoto wake lakini sijui kama anasema ni kama mke wake ana wasiwasi kwamba ampendi huu mtoto ambaye amekuja naye kwa hii ndoa ama ni vipi, lakini tutampigia bwana Joshua baadaye baada ya habari za saa 2:30. By the way, Matundo ananikumbusha. Unajua hii ni Monday, nilikuwa nataka tiku break. Wacha tumpigie saa hii Joshua, tujue mambo yako vipi.
Please enter your complete PIN number.
Haya. Age mates. Hapa huwa na some tatizo tatizo tutazungumzia baadaye. Is it right to marry an age mate? Somebody younger? Haya, Joshua Mbegu. Simu inakereza.
Hello.
Joshua, habari gani?
Nzuri sana.
Weekend yako imekuwaje ndugu yangu?
Salama labda yako.
Yangu very busy pia, lakini nilijivinjari nikajibamba. Sasa Joshua, mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Nimepata ujumbe wako kwamba mmekosana na Bei.
Yeah, tulikosana naye mwezi wa 8.
Ongea kwa sauti kidogo eh?
Okay, alitoka mwezi wa 8 mpaka saa hii nimejaribu kumpigia simu, nimemfuata lakini imeshikuwa ngumu.
Imekuwa ngumu kivipi?
Ile aliniweka blacklist. So hata nikijaribu kupiga simu na namba ingine, wanze amesikia ni sauti yangu, hiyo simu anakata.
Ebu wacha nikuulize Joshua.
Yeah.
Ulimfanyia nini Sandra?
Okay, tatizo kubwa ni kwamba alikuja na mtoto na wakati tulikuwa kwa nyumba mawasiliano ilikuwa alikuwa anaona ni kama anachukia mtoto, yaani ile labda unaweza rekebisha mtoto kama anafanya kosa.
Oh, uh-huh.
Saa zingine najua unaweza kasirika alafu usikanie umeongea kwa sauti ya juu.
Huyu mtoto ana miaka mingapi?
Miaka 3.
3 years, okay. Unajua kati ya 2 na 3 watoto huwa ni watukutu sana, na wewe labda hujakuwa na mtoto, kwa hivyo maybe ufahamu, labda huenda labda mtoto alileta matatizo kwa nyumba na wewe ukajaribu kumrekebisha, labda Sandra akakasirika eh?
Alafu tatizo mahali penye lilitokea kubwa ni kuwa mwisho wakati niliona tunasumbuana sana juu ya mtoto kila siku kila siku. Na yeye mwenyewe alikuwa pia amekawia muda karibu miaka 8 aendi nyumbani.
8 years.
8 years.
Na nyinyi mko na relationship for only 1 year.
Yeah.
So hizo 7 years alikuwa wapi?
Alikuwa kazi tu. Alikuwa anaishi tu peke yake.
Alikuwa kazi. Okay, kwa hivyo wewe ukamchukua mkaanza kuishi for 1 year.
Sasa after hapo nikampigia mamake simu juu tulikuwa tunawasiliana hata once tukikuwa naye kwa nyumba, mamake mzazi alikuwa anampigia simu ashiki simu za mamake.
Kwa nini?
Sijui sasa sikumuelewa juu mamake alikuwa akipiga simu nikimuuliza mbona ushiki simu za mamako, ananiambia tu mimi sijisikii kuongea naye. Sasa mimi nikafika mahali nikafeel hiyo uchungu yenye mamake anampigia simu ashiki, mimi nikachukua jukumu nikamwambia nataka mimi niongee na mamako, nimwambie mimi ndo tunakaa na wewe. Juu alikuwa anadanganya mamake anakaa tu na msichana mwingine. Sasa mama akakuwa na ile wasiwasi, mtoto wangu anakaa wapi?
Okay, baada ya wewe ukapigia mama mkwe.
Ndio mimi nikampigia mama mkwe tukaongea naye, akaniambia kama ndo unaishi na msichana iko sawa. Ikafika mahali sasa nikaita mama yake akakuja kisiri, sikumwambia msichana kuwa mamako anakuja. Mamake akakuja paka kwangu, akakuja akachukua mtoto akaenda naye nyumbani. Sasa hapo ndo shida ilizidi, akasema sasa mimi kama nimeita mama yake bila kumjulisha kuja kuchukua mtoto inamaanisha pia yeye simtaki. Sasa ndo akakasirika na akaanza tena kupea ushauri na watu marafiki, ndio baadaye sasa akaondoka. Alitoka kama siko.
Bwana Joshua, already ulichoma.
Yeah.
Ndakwambia wazi, uwezi ukuongea na mama mkwe na binti na mke wako hana habari. Alafu tena wewe uko na good intention, but hiyo ni kierere kwa sababu ulimuinviteaje kwa nyumba yako hujaambia bibi yako. Anakuja surprise, anaona mamake pale, Anachukua mtoto anaenda zake. Yaani that already ulikuwa ushajichimbia kaburi ndugu yangu.
Tatizo yenye nilifanya nikaita mamake kisiri ni kuwa walikuwa waelewani na mamake. So sasa nikamwambia, nikaona nikimwambia kuwa mamake anakuja hata angetoroka.
That is now where you made a mistake, lakini hakuna shida. Mimi kwa maoni yangu, lakini wacha tumpigie Bi Sandra tusikie ni vipi, alafu kama mtaweza kuelewana ndafurahi sana. Na wacha nikuulize, huu mamake ushakutana naye ama ni hiyo mara ya kwanza ambapo alikuja kwenu ndio ilikuwa the first time?
Yeah. Ilikuwa the first time.
Na ulimpigia simu ukajiintroduce ukasema nini? Hebu niambie sasa, na imagine mimi ni mama Sandra, ulimpigia ukamwambiaje?
Juu alikuwa Sandra ashiki simu zake, mimi nilimpigia tu nikamwambia mimi ni mtu fulani.
Ulitoa wapi namba za mama Sandra?
Kwa simu yake Sandra nilimwambia nataka nipigie mamako.
Oh, ulikuwa ushamfahamisha?
Nilimwambia nataka nichukue namba ndapigia mamako simu. Sasa wakati nimpigia mamake ndo nikamwambia tumeongea na mamako. Baadaye akaniambia kama umeongea naye hiyo ni story yenu.
Nakubaliana na Sandra. Anyway, sitaki kukulaumu but mila na desturi za Kiafrika sidhani kama mimi mwenyewe naweza pigia my mother in law hata si anijui nianze kumuinvite kwangu bila the right procedure. But anyway, hayo yametokea, wacha tumtafute Bi Sandra, usikate simu, 1 or 2 minutes atakuwa tukijaribu kupigia Sandra. Ni sawa?
Sawa.
Haya, just subiri hapo. Haya, boss Joshua uko kwa line sio eh?
Hello. Yeah.
Haya, tegea nimtafute Bi Sandra tuone vile mambo yatakuwa.
Sawa.
Haya. Cha tutafute Sandra, lakini huyu jamaa na guts sana.
Please enter your complete.
Unapigia mother in law, unajiintroduce na unamuinvite home. Hata mother in law pia alikujaje nyumbani bila dadake binti yake kujua. Hapa kuna kazi.
Halo?
Halo?
Yes.
Habari gani?
Nzuri.
Mi naitwa Ghost, ningeomba kuongea na Sandra kutoka Radio Jambo. Mi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo, ningeomba kuongea na Sandra.
Wacha nimpelekee simu dakika 2.
Tafadhali, nashukuru.
Ah, kidogo tu.
Okay.
Haya.
Unajua bila kujiintroduce jamaa angeuliza we ni nani? Who are you? Lakini nimejiintroduce vizuri. So acha Sandra apokee simu tusikie. Lakini hapa tayari nishaona ngori.
Ai.
Hapa kuna balaa.
Eri. Kidogo. Dakika moja tu.
Okay, ninasubiri, mi sina pressure.
Sawa sawa.
Niko na time. Joshua bado uko kwa line eh?
Yeah.
Okay, shikilia hapo tusikie mambo itakuwaje hapa.
Sawa.
Haya, acha tusubiri tuone mambo yako vipi. Tusikie Sandra naye yuasemaje, tuone mambo itakuwaje, maana maisha ina mambo yake. Dakika moja jamani, ishakwisha.
Endelea, ongea, ongea.
Hello?
Sandra, habari asubuhi.
Nzuri.
Mi naitwa Jacob Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo.
Mm.
Sasa kuna jamaa ametutumia ujumbe hapa anaitwa Joshua Mbegu. Sijui unamfahamu?
Simjui.